Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda, ninayo furaha sana leo kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili la namna bora ya kuendelea kukuza vipaji kwa ajili ya vijana wetu wadogo wanaoanza kujifunza golf Tanzania, na limekuwa ni shindano la siku moja, shindano zuri, lakini kikubwa limepata washindi ambao wengine wataenda Nairobi mwezi Novemba kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano ya kikanda ya NCBA Golf Series. Kwa hivyo nitoe wito kwa wale ambao ni wadhamini wetu, washirika wetu, waweze pia kuendelea kushirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, TPDF Lugalo Golf Club, kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana ambao wanapenda kujifunza golf. Kwetu sisi imani, lakini pia na wimbo ni mmoja. Mchezo wa gofu sio kwa ajili ya matajiri peke yao, hapana. Mchezo wa gofu ni sehemu mojawapo ambayo vijana wanaweza kujifunza na hadi wakapanda kuwa wataalamu kwa maana ya pro golfers. Kwa hivyo tukizingatia uhalisia wa kwamba vijana ni wengi zaidi katika taifa letu, nitoe hamasa kwao kwamba hii ni sehemu mojawapo inayowezesha kuwapatia ajira, lakini kujiajiri kutokana na utaalamu wao watakaokuwa wamejifunza.
Maisha ni hesabu ni kauli ambayo NCBA inaitumia mara nyingi kwenye shughuli zake zote. Mchezo wa gofu ni mchezo ambao unatumia mahesabu. Ili uweze kuwa mshindi wa mchezo wa gofu unahitaji kupiga mipira michache zaidi kuweza kumaliza. Aliyeshinda leo ameshinda kwa pointi 60 na kitu, wakati wengine wamepata 70, 80, 90, 100. Wale waliopata pointi nyingi hawakushinda, ila yule aliyetumia akili zaidi, aliyetumia maarifa zaidi, aliyeweza kupiga ule mpira kwa kuangalia apige wapi na afanye nini, ndio ameweza kushinda. Tunakutanisha wacheza golf wote ambao wana uwezo wa kucheza golf, na wale wanaweza kushinda, washindi watatu wa kwanza, wanaume wawili na mwanamke mmoja, tunawapa nafasi waende nchini Kenya wakakutane wote kwa pamoja. Aliyetoka Uganda atakutana pale, aliyetoka Kenya kwenyewe atakutana pale, waliotoka Tanzania watakutana pale, na waliotoka Rwanda watakutana pale. Wote washindi wote watakutana pale Kenya mwezi wa 11. Tunatumia mchezo wa gofu kuwakutanisha watu wote na wataalamu wote na wafanyabiashara wote wanaotoka katika nchi zetu za Afrika Mashariki.
Kwa majina mimi naitwa Msajigwa Besti Mwalisasu kutoka TPDF Lugalo Golf Club, ambaye pia ni team captain wa Lugalo Golf Club. Kama mchezaji wa golf, napenda nitumie fursa hii kuhamasisha au kuwashawishi watu wengine kucheza huu mchezo na kuondoa ile dhana ya kwamba huu mchezo ni mchezo kwa ajili ya matajiri pekee. Hapana, si kweli. Huu mchezo unakusaidia katika sekta nyingi. Binafsi nimeanza kujifunza huu mchezo nikiwa na miaka 28 na sasa hivi nacheza vizuri tu. Kwa haina umri wala haina jinsia. Mtu yeyote anaweza akaja akajifunza, na ndio maana napenda kuwapongeza NCBA kwa sababu wamefanya watu wengi sana washawishike kucheza golf, ikiwemo juniors na hata seniors na wanawake pia ambao kwa wingi pia wamejitokeza. Tunao wengi sana katika klabu yetu ya Lugalo.
Kwa majina naitwa Vicky Elias, ni mchezaji wa gofu kutoka Lugalo na nimekuja kushiriki haya mashindano ya NCBA. Nimefanya mazoezi ndani ya wiki nzima ili kuhakikisha kwamba naweza kufanya vizuri siku ya leo. Na namshukuru Mungu ameniwezesha kufanya vizuri na kuibuka mshindi kwa wale ambao wataenda tena Nairobi kushiriki mashindano ya fainali kama haya ya NCBA yatakayochezeshwa kule Nairobi. Kwa upande wa wakina dada, ninachopenda kuwaambia ni kuweka bidii ya kufanya mazoezi ili kuweza kushinda ama kufanya vizuri. Na pia napenda kutoa ujumbe kwa makampuni ama wadau wajitokeze kwa wingi kuja kudhamini mchezo wa gofu. Wawekeze kwenye mchezo wa gofu Na vile vile na washauri wa kina mama kuwaruhusu watoto wadogo wa kike wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kufundishwa mchezo huu wa gofu. Walimu wapo hapa Lugalo siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili wanapatikana. Hata wakina mama pia wasio wanapiga umbea nyumbani waje kucheza mchezo wa gofu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.